Kazi hiyo itahusisha kuunga njia ya msongo wa kilovoti 220 Kihansi Kidatu katika kituo hicho kipya kilichoko Morogoro. Taarifa iliyotolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano na Uhusiano TANESCO makao makuu imetaja mikoa itakayoathirika kuwa ni pamoja na Njombe, Ruvuma, Mbeya, Dodoma, Singida, Manyara na Arusha, huku mingine ikiwa ni Kilimanjaro, Shinyanga, Simiyu, Tabora, Mwanza, Geita, Mara na Iringa.
Tunapata hasara kubwa kwa sababu hizo siku ndo siku ambazo kwetu sisi tunaona ni nafuu, na pia ndo siku ambazo tunapata chochote ukilinganisha na hizi siku nyingine kwenye shughuli hizi za printing. Tuna mikopo, tutashindwa kuhimili kulipa mikopo, hasa hawa watu ambao wako na marejesho ya kila siku. Kuna watu wengine wana marejesho ya kila wiki na wengine wana marejesho ya mwezi. Ningemwomba Mheshimiwa Waziri angalau kwa hizo siku mbili afanye hata mgawo, kwamba kwa siku anaweza kuweka hata mgawo wa masaa 4 au masaa 5, kwamba katika maeneo ya uzalishaji basi atupe umeme kuanzia ile asubuhi hata mpaka saa 8, lakini baada ya hapo anaweza hiyo sehemu tena kuikatia mawasiliano na kusogeza sehemu nyingine pia kwa mgawo.
Mimi nashughulika na photo studio na mashini yangu inatumia umeme wa KV6. Sasa ghafla kwenda kutafuta generator ya KV6 ni gharama kubwa ambayo iko nje ya budget kabisa. Maana hapo tunazungumzia kitu kama milioni 3. Sasa milioni 3 kwa uchumi wetu huu ni gharama kubwa, lakini pia tunakuwa na mikopo. Watu sasa kama mapato yanashuka na mkopo uko constant, lazima ulipe. Lakini tuna wafanyakazi, kuna gharama nyingi. Wangeweza kupunguza sana bei ya majenereta ama teknolojia ya umeme wa sola ikawe developed katika nchi yetu. Kwa hivyo utakuta kwamba mambo yangekaa vizuri zaidi.
Mkurugenzi wa huduma kwa mteja Martin Mwambene amewataka wananchi kuwa na uvumilivu katika kipindi hicho cha siku 2 kwa kuwa hatua hiyo ni muhimu na itaboresha upatikanaji wa umeme katika wilaya ya Kilombero, Ulanga na maeneo ya jirani na kuvutia wawekezaji.
Kwa muda mrefu mkoa wa Morogoro ulikuwa ukipata changamoto ya kutotosheleza, yani umeme kutojitosheleza, kwa maana kwamba umeme ambao hautoshi au umeme ambao ni mdogo, na hasa kuzingatia kwamba Morogoro ni mkoa ambao unakuwa, kuna maeneo mengi ya uwekezaji, maeneo ya migodi ambayo kwa hakika yanahitaji umeme wa kutosha. Na hii ndio faida kubwa sana ya kuunganisha kituo hiki ambacho kitaenda kuimarisha umeme au upatikanaji wa umeme.
Azam TV, burudani kwa wote.